Wizara ya Afya katika kaunti ya Kajiado inaendeleza mikakati ya kujenga na kukarabati vituo mbalimbali vya afya haswa katika sehemu za mashinani kwa lengo la kuhakikisha kina mama wanaojifungua wanapata huduma hiyo karibu nao na hivyo kupunguza vifo vinavyotokana na changamoto wakati wa kujifungua. Waziri wa Afya kaunti hiyo Alex Kiloua anasema tayari zaidi ya vituo 13 vya afya vimeimarishwa kwa kuwekwa vifaa. Robert Masai ana maelezo zaidi.
Hafla hii ya kuzinduliwa kwa kituo hiki cha afya kilichoko eneo la Sairashe, Kajiado Magharibi, inaashiria mwanzo mpya kwenye safari ya wakazi wa hapa kupata huduma za afya. Kwa miaka mingi wakazi wa eneo hili walilazimika kusafiri kwa kilomita zaidi ya 50 hadi eneo la Ewaso Kidong kutafuta huduma hizo, kina mama wajawazito wakitaabika njiani kabla ya kufika hospitalini, wengine wakilazimika kujifungua nyumbani na kuhatarisha maisha yao.
For the last 15 years ama since independence, hii area haijawahi kuwa na hospitali, na leo tumefurahia sana kuona kwa sababu watu wetu watahudumiwa.
Wamama wengi walikuwa wanajifungua nyumbani, even the kids wana pass because of lack of education of the hawa wamama wenye wanatusaidia kujifungua nyumbani.
Mtu mwenye alikuwa anajaribu hata kwenda kuzalia hospitali hatungeweza juu ya barabara, lakini kwa siku ya leo tumetatuliwa hiyo shida.
Hospitali hii ni mojawapo ya miradi mbalimbali inayoendelezwa na Wizara ya Afya katika kaunti ya Kajiado, ikipania kuleta huduma za afya karibu na wananchi, hasa kina mama ambao wamekuwa wakitaabika wakati wa kujifungua.
Na kama serikali ya kaunti tuko na miradi chungu nzima ambazo zinakamilika, zingine zinatumika na zingine zinasubiri kufunguliwa. Hii Kajiado West peke yake tuko na zaidi ya hospitali 41 dispensaries, health center.
Hii itakuwa nguzo muhimu sana ya kuhakikisha tuko na afya manyumbani, afya vijijini, na hata tutaenda huko zaidi kujaribu kupanga ile tunaita conversion of traditional birth attendant to traditional birth companion, ili tuhakikishe hakuna mama yoyote katika kaunti yetu ya Kajiado ambaye atakosa kupata ama atakosa kusalia hospitali. Tunataka kuhakikisha hatuna ongezeko ya ile tunaita maternal death.
Eneo hili pia lina visa vingi vya ugonjwa wa malaria, Wizara ya Afya ikisema pia kufunguliwa kwa vituo vingi vya afya itasaidia kupambana na visa hivyo.
Ukiangalia zile vifaa zingine ambaye madaktari wanahitaji, tutaendelea kuhakikisha hospitali zetu zote, hii ya Sairashe ikiwemo, ziko na vifaa kamili. Hapo hapo madawa katika hospitali yetu tutaendelea kuhakikisha pia tuko na madawa kamili, ili wananchi wetu watakapokuwa wanatembelea hospitali wanapata daktari, wanapata matibabu na wanapata pia dawa.
From here we are going to come up with a facility in Eremit, Olentoko and Kisharu. Those are dry areas, more drier and more interior like this one. They can reach it, they can get medication so fast, and they don't struggle to get where the facilities are.
Miradi hizi zimekuwa zikiendelezwa tangu mwaka jana, wakazi wakieleza umuhimu wa kuhakikisha kuwa hospitali hizi zina dawa za kutosha, wahudumu na vifaa zaidi ili kuwaondolea dhiki ya kutafuta huduma za afya. Robert Masai, runinga ya Citizen, Sairashe, Kajiado Magharibi.